الحمد لله، الحمد لله ذو الجلال وشارع الحلال والحرام، ثم صلاة الله مع السلام على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال وأفضل صحبي وخير آلي، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلى يوم المآل. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya hilo. Enyi ndugu zangu katika imani, fahamuni hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kukuamrisheni kumwogopa yeye na kumcha peke yake na kumwabudu bila kumshirikisha. Anataka kuvisheni nguo ya uadilifu na kuvueni nguo ya dhulma na uonevu. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakika yake mwenyewe amejiharamishia dhulma na ameijalia baina yenu wanadamu kuwa ni haramu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha harrama dhulma. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, inna Allaha harrama dhulma ala nafsihi, hakika ya Allah tabaraka wa taala amejiharamishia dhulma katika nafsi yake. Waja'alahu bainakum muharrama, na Mwenyezi Mungu akajalia huku kudhulumu kwenu nyie wanadamu baina yenu nyie muharrama, ni haramu. Fala tadhalamu, basi msije mkadhulumiana. Qala Isa ibn Maryam, amesema Isa ibn Maryam li bani Israila, kuambia bani Israil, naqalahu Allahu tabaraka wa taala fil Qur'ani al-Majid, Mwenyezi Mungu amenukuu maneno ya Nabii Isa katika Qur'ani iliyotukuka. Faqala, Mwenyezi Mungu akasema, Allah anasema kumnukuu Nabii Isa, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, u'budu Allaha rabbi wa rabbakum, muabuduni Allah Mola wangu mimi na Mola wenu nyie. Kwa nini tumwabudu Allah? Kwa sababu innahu, hakika yake, man yushrik billah, yoyote mwenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, huyu mtu Allah ameshamharamishia pepo kwa kitendo chake cha kufanya ushirikina. Wa ma'wahu an-nar, na huyu mtu kwa kuwa mshirikina ataingia makazi yake motoni. Kisha Allah mwisho akamaliza aya akasema, wama lidhalimina min ansar, na hakuna jazaa ya wenye kudhulumu, wala hawana wale wenye tabia ya kudhulumu mtu wa kuwanusuru. Wanawazuoni wanasema kutokana na dalili zilizokuja katika sheria, basi dhulma ina makundi mbalimbali, ama ina makundi makubwa matatu. Dhulma kundi la mwanzo ni ile dhulma ya mja kwa Mola wake, ni huku kumshirikisha, kama alivyosema Allah, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa. Na dhulma ya pili ni ile Allah aliyoitaja kwa kujiharamishia mwenyewe na akaitamka Mtume kwamba baina yenu nyie msidhulumiane, waja'alahu bainakum muharrama, na Mwenyezi Mungu amejalia baina yenu nyie dhulma ni haramu, fala tadhalamu, msije mkadhulumiana. Dhulma aina ya pili ni watu kudhulumiana wao baina yao wao kwa wao. Mwenye nguvu anojiona yeye alwatan, mtu wa mjini anapawa mamlaka, anamdhulumu mtu wa chini maskini mnyonge. Tajiri mtu maarufu ana nguvu, anajiona anaweza kufanya anachokitaka, anamdhulumu mtu dhalili mnyonge. Allah anasema fala tadhalamu, msidhulumiane. Dhulma ya aina ya tatu Allah anaitaja katika Qur'ani, anasema wama dhalamnahum, hao wanadamu tumewapeleka duniani, fabayyana lahumul halala wal haram, Allah subhanahu akawabainishia halali na haram. Thumma innahum mukhtarun mukhayyarun, hawa wanadamu ni wenye kuchaguliwa, kisha wana khiari ya kufanya mambo. Hakuna hata mmoja anayetezwa nguvu lazima afanye uasi au lazima afanye mema. Ye mwenyewe ameamua kufanya mema, anafanya. Ye mwenyewe ndo amechagua kufanya mabaya, anafanya. We umechagua kuja msikitini, umekuja. Kuna mwingine ndo kwanza yuko kwenye biashara zake, msikiti si muhimu, wakati Allah ameshamwambia aje msikitini, kachagua kukaa huko, we umechagua kuja hapa, hakuna aliyekutoza nguvu. Asa Allah anasema wale ambao waliochagua kinyume na matakwa ya Allah, kinyume na alivyotaka Allah, wama dhalamnahum, sisi hatujawadhulumu kwa wao kufanya madhambi, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wamekuwa wao wenyewe wanazidhulumu nafsi zao. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, biauni llahi tabaraka wa taala, kwa msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa tawfiqihi, na tawfiki yake, twendeni leo kidogo tugusie haya maneno ya Allah, wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun, hatujawadhulumu sisi ila wao wenyewe ndo wamejidhulumu. Naam, jaa alislam, hakika umekuja Uislamu, wa hafidha ala dharuriyati alkhams, na Uislamu ukahifadhi mambo matano kwa binadamu yasije yakaondolewa. Jambo la mwanzo, umehifadhi dini ya mtu, dini ya mtu iheshimiwe, dini ya mtu isiharibiwe, dini ya mtu isichokozwe, dini ya mtu isidharauliwe, dini ya mtu isikebehiwe, dini ya mtu isifanyiwe istihzai. Aachwe mtu na aheshimiwe kwa dini yake. Uislamu umekuja kuhifadhi dini. Jambo la pili, Uislamu umekuja kuhifadhi nasab, ukoo usifanywe maskhara. Jambo la tatu, Uislamu umekuja kuhifadhi mali, mali ya mtu isichukuliwe bila ya haki. Uislamu umekuja kuhifadhi jambo la nne, an-nafs, nafsi ya mtu asiuawe, asipigwe, asidhalilishwe. Uislamu umekuja kuhifadhi. Ala ye mwenyewe asijiue, asijidhalilishe, asijiathiri akajidhuru. Uislamu umekuja kuhifadhi. Na jambo la tano, Uislamu umekuja kuhifadhi al-aqli, akili ya mtu isiharibiwe wala yeye asiharibu. Wanadamu walipoona haya mambo kwao si muhimu, wakenda nayo kinyume. Mtu kazaliwa yuko vizuri na afya yake, kazi ya kutoa moshi ni kazi ya gari au chungu kikipikwa, kaona hajafaidi, akaona yeye ndo awe anatoa moshi, akaamua kuvuta sigara kwa makusudi. Badala ya gari na Vespa na vyombo vingine viwe na kazi ya kutoa moshi, moshi kaamua atoe yeye. Sasa mwenye kuvuta sigara yoyote yule, yoyote mwenye kuvuta sigara anapata madhambi mawili makubwa. Jambo, dhambi ya mwanzo anayoipata ni ya kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake kwa kujisababishia maradhi ya kensa na uharibifu wa mapafu, viungo ambavyo Allah kakuruzuku, hujatoa hata single senti, maneno ya wazungu, hujatoa shilingi 10 kuvinunua vikawa safi vya kusafisha damu. Wewe makusudi vya kusafisha hewa, wewe makusudi tu kwa sababu umeona ndo umeamua uvute sigara. Unavuta sigara kwa kuwa baada ya uvutaji wako wa sigara hakuna kinachotokezea. Unaona pesa ya kununua sigara unaipata, na mambo yako yanakwenda, na kazini unakwenda na unarudi, unachokitaka unakifanya, unahisi kama Mungu karidhika na uvutaji wako wa sigara. Kumbe huo uvutaji wako wa sigara unamkera Mungu mno, kwa sababu yeye kakupa mapafu salama, wewe umeenda kuamua kwa makusudi uyatie moshi. Baada ya miaka 60, 20 ya uvutaji wa sigara, kensa. Nani unamlaumu? Unaanza maskini kuwapa tabu watoto wako, ndugu zako, kuanza kukuhangaikia kwenye maradhi uliyoyasababisha mwenyewe kwa mkono wako. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuonesha uharamu wa hili jambo la sigara, na ninachukua sigara kama mfano wa mtu kujidhulumu leo, ili kila mmoja wetu aone ubaya wa huu uvutaji wa sigara. Maana leo imekuwa uvutaji wa sigara ni kitu cha kawaida. Yaani usishangae kumkuta imamu wa msikiti anavuta sigara, wala watu hawamuoni kama imamu wa msikiti kuvuta sigara ni jambo baya, wanaona jambo la kawaida tu, kwa sababu juu ya sigara si kuna bangi, Si kuna shisha, si kuna ndumu. Kwa hiyo haya yote makubwa kuliko sigara. Labda muulizaji anazungumza, wewe umeyajua wapi? Kwani mimi naishi akhera? Tuko humu humu duniani, hayo mambo yanajulikana. Ndugu zangu katika imani, yoyote mwenye kuvuta sigara anamkera Allah subhana na anaenda kinyume na Qur'ani. Yaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, wala msitumie mikono yenu kwa kujiangamiza. Allah tabaraka wa taala amekupa uwezo, unaitoa pesa yako mfukoni makusudi, unakwenda unainunua sigara kwa makusudi, unaiwasha kwa makusudi, unatumia mkono wako kwa makusudi, unavuta. Sasa angalau ingekuwa unavuta peke yako afadhali, au athari ya sigara unayoivuta inaishia kwako afadhali. Mwenye kuvuta sigara anafanya madhambi mawili makubwa, na yote makubwa, na mbele ya Allah yote yanamwangamiza asipotubia. Jambo la mwanzo analolifanya ni kwenda kinyume na maumbile ya Allah. Mwenyezi Mungu amemjalia mwanadamu katika maumbile yake hatoi moshi, anatoa maji tu basi na hewa. Wewe umekwenda kuharibu haya maumbile, unajidhulumu. Allah kakukataza usijidhulumu, wewe umesema hakuna, mimi nitajidhulumu, kisha utanifanya nini? Haya maneno unamwambia Mungu kwa vitendo, kwa kile kitendo cha kuvuta sigara ndo unamwambia Mungu hivyo. Kosa la pili na dhulma ya pili na kosa la pili kubwa analolifanya mvutaji wa sigara ni kuharibu atmosfia. Hii hali ya hewa nzuri Mungu aliyoiumba, we unaiharibu kwa uvutaji wako wa sigara. Maana ule moshi ukishavuta huuachi ndani, unautoa nje, huku nje unampelekea nani? Unaharibu hewa. Kuna viumbe vya Allah wewe huvioni, unaviondolea uhai wake bila ya kosa lolote lililokufanya. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Hakuna chochote katika ulimwengu kilichoumbwa isipokuwa kinamsabihi Allah. Nyie hamuoni, hamfahamu. Viumbe vingine nyie hamvioni. Allah amekuwa mrehemevu mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo mwenye kuvuta sigara yoyote atakayekuwa ajijue wakati anapovuta ile sigara yake akaiwacha tu kwenye hewa, kile kitendo cha kuiwacha tu kwenye hewa amemwambia Mwenyezi Mungu, wewe unatuletea oksijeni safi, mimi naiharibu, utanifanya nini? Ndo anamwambia Mungu hivyo. Na mwenye kuvuta sigara, kosa la pili kubwa, akavuta pembeni ya wenziwe, anawasababishia wenziwe maradhi. Na madaktari wote duniani wamekubaliana wote, mwenye kuvuta sigara si tu kwamba yeye anaathirika, lakini athari zaidi inampata yule wa pembeni yake. Ule moshi wa sigara una hatari sana kwa afya ya binadamu. Na huku Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kesha tuambia tusijiangamize kwa mikono yetu. Labda utasema sasa, kama wangekuwa wao hatutaki tuvute hizo sigara, wanaziruhusu nini kuingia katika nchi? Wanaziruhusu nini kuuzwa? Aha, na swala linakuja, alokulazimisha nani ununue? Sote tusinunue sigara, sote tusinunue, nani atauza? Ndugu zangu katika imani, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, nuhafidhu ala sihhatikum, na zihifadhini siha zenu. Lakini hayaishii hapo. Fi yaumil qiyama, huyu mtu siku ya kiyama mvutaji wa sigara ataletwa. Kuna mwingine anavuta sigara na unamwambia maalim, basi sogea hapo, kama unavuta sigara vuta kwako ndani, usivute hapa nje, unatukera. Anaanza kujibu kwa fedhuli, ala, unanipangia mimi niko barazani kwangu, mimi niko kwangu hapa, hapa nimenunua mwenyewe, vipi unanipangia wewe kutumia matumizi ya nyumba yangu? Hutaki ondoka wewe. Na sasa kama wewe kwako, basi huo moshi wa sigara ujalie ubaki hapo hapo, eti kwako, usiudhi wenzio. Sasa mtu aina hii siku ya kiyama anayevuta sigara akawaudhi wenziwe, siku ya kiyama atakuja na swala zake alizoziswali na saumu zake alizofunga na zaka aliyotoa na sadaka aliyosaidia. Lakini shatama hadha, katukanana na yule kwa sababu ya sigara. Wa dhalama hadha, na kamdhulumu jirani yake kwa harufu mbaya, kwa sababu Mtume anasema katika hadithi sahihi, anasema yusini Jibrilu, alinihusia mimi Jibril anil jari, kutokana na jirani, hata dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka mimi nikadhani mimi nikifa jirani atanirithi. Sasa mvutaji wa sigara anavuta, harufu anaipata jirani, anaudhika. Kitendo cha jirani kuudhika tu, wewe uko katika laana za Mwenyezi Mungu. Mtume anasema hadithi sahihi muttafaqun alayhi, aliapa wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Jamani, hapa si Muislamu wa sawasawa huyu. Jamani, huyu si Muislamu mwema, imani yake bado. Qila man ya Rasulallah, akaulizwa Mtume, nani imani yake bado? Akasema alladhi, ni mtu ambaye la yaamanu jaruhu bawaiqahu, mtu ambaye jirani yake hapati amani kwa tabia zake mbaya. Na uvutaji wa sigara sote sisi tunakubali kwamba ni tabia mbaya. Watukufu katika imani, si hayo tu katika sigara kwamba mbele ya Allah unachukizwa, lakini pia unapoteza mali, mali ambayo Uislamu umekuja kuihifadhi. Tumuulize mvutaji sigara mwenye miaka 70 leo, alianza kuvuta sigara na miaka 20, mpaka leo na miaka 70, kishavuta miaka 50 sigara. Ile pesa ya sigara angeidunuliza, unadhani angekuwaje kibiashara huyu? Maskini na vizazi vyetu leo tunaletewa kila aina ya fitna katika uvutaji, na sisi hatui macho. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja wetu ana wajibu wa kuipiga vita sigara, la kwanza. La pili, ana wajibu wa kukataza watoto wake, vijana wake na Muislamu mwenziwe aache kuvuta sigara. Jambo la tatu, ana wajibu wa kuwachunga watoto wake wasiwe wavutaji. Ndugu zangu, leo kuna vitu vijana wanavuta, si sigara, si bangi, unaona tu watoto wanacheka cheka, wala hawajui wanacheka nini, kumbe madubwana wameyavuta. Watoto wamekamata peni, kumbe zinatoa moshi. Sijui sigara za aina gani watu waliotuletea. Tusipokuwa makini, vizazi vinapotea. Ndugu zangu katika imani, si tu kuwa mvutaji wa sigara anapoteza mali yake aliyoichuma, lakini pia mvutaji wa sigara anarithisha tabia mbaya katika jamii kwa kile kitendo cha kuvuta sigara. Yaani wewe ukivuta sigara unamwambia huyu kijana anayekuona kuwa kama mimi, bila kumwambia kuwa kama mimi. Sasa wavutaji sigara nyote jijueni, mmelingania katika uovu huu. Tumuogope Allah na tuache. Ndugu zangu, tunayasema haya sio kwamba hakuna binadamu hana makosa, lakini kuna makosa mengine yanaumiza sana, sisi tunaona madogo. Sigara imeambiwa ni makruhu wakati ni haram sana. Maana leo mafigo, matatizo ya mafigo yako mengi zaidi, na wengi wavutaji wa sigara wananyemelewa na kensa za hayo mafigo, sijui ndo mapafu, kwa sababu ya uvutaji wa sigara. Watukufu katika imani, hiku ni kujidhulumu mtu mwenyewe nafsi yake. Allah kakupa pesa, kakupa mali, kakupa uwezo, baada ya kutumia vizuri, wewe unakwenda unatumia kwa matumizi ambayo Allah hayafahamu. Tujitahidini tuwe katika watu ambao tunaolingania katika khairi, na Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe katika hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia wavutaji sigara na wengine wavutaji bangi, shisha, wote Mungu anawaambia illa man taba wa amana wa amila amala saliha. Adhabu watapata kila mtu wa aina hii isipokuwa man taba, atakayetubia, wa amila amala saliha, na akafanya matendo mema. Baada ya kuvuta sigara, sasa hivi havuti sigara tena, anavuta uradi. Akitaka kuvuta yeye anavuta uradi tu, havuti tena sigara. Faulaika, watu wa namna hii watakaotubia, yubadilullahu sayiatihim hasanati, yale madhambi yao yote ya sigara yatakuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabina ghafura. Lillahi ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة قدسه، وثلثت من برية أيها الجنة وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين وخذ ناصيتهم بالبر والتقوى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والشكر لله رب العالمين. وأقم الصلاة.